Kindiki hii leo amezuru kaunti ya Baringo ambapo amekagua mustakabali wa oparesheni ya kiusalama inayoendelea katika eneo hilo. Oparesheni hiyo inanuia kuwasaka majangili na wahalifu. Aidha, Waziri Kindiki amesema kuwa shughuli za masomo na ujenzi wa shule zilizoharibiwa wakati wa uvamizi wa majangili hao zimerejelea shughuli zake, huku serikali ikitenga fedha za kufanikisha ujenzi wa shule hizo. Tupate alichokisema.
Akizungumza katika kaunti ya Baringo, waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki amewaahidi wakazi wa Baringo kuwa mikakati ya kudumisha amani imeanzishwa, huku akisema shule za eneo hilo zitapata msaada wa ujenzi wa miundo msingi, akisema kuwa ujenzi wa ulinzi wa kutosha umewekwa na sasa masomo yaliyositishwa hapo awali yanaweza kurejea.
Believe that we will restore total peace in this area, total resumption of order and public economic activities will be restored here. The schools, I am glad the children are back. We are proceeding on with the reconstruction of the schools.
Sehemu zilizochapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali kuwa ni maeneo hatari ni maeneo yalipigwa marufuku, kwani kulingana na ilani hiyo, mtu yeyote atakayepatikana maeneo hayo atachukuliwa hatua na serikali itakabiliana naye kikamilifu, kwani sehemu hiyo inatumiwa kama mahali wahalifu wanapojificha.
Gorges, caves, hills, valleys, which were used before as hideouts. And I want to confirm that those areas remain gazetted as disturbed and dangerous. We have not lifted the gazette notices. They will remain gazetted as disturbed and dangerous areas, and they are out of bounds for every member of the public. Any person who is found in those areas will be treated as a suspect of armed banditry.
Usalama sehemu za magharibi mwa kaunti ya Baringo umebaki kuwa kitendawili ambacho bado hakijateguliwa, na ombi la wakazi ni kuwa serikali kutafuta suluhisho la kudumu. Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.
Naam.